Zama huko ndani.
Braza ingia.
Nenda basi chapu wewe.
Watu na kamera zao.
Nenda bana.
Mwende mkakae kwa mwanzie kule nyuma hao ndio kwanza.
Unataka mimi mpaka nishuke bwana mwandishi.
Haya. Haya.
Atasa.
Twende sasa.
Haya. Pinda mgongo hapo.
Piteni.
Unaenda wapi huko wewe?
Mapangoni.
Mapangoni. Sawa. Jamani, kama mnavyoona, humu ni mwendo wa kucrawl misiri ya wanajeshi wa jeshi la Buza. Huyu ni dada yetu. Jeshi la Buza. Bwana, humu ni mapangoni kabisa, ndani ya mawe, ndani ndani kabisa humu. Ndani ndani kwenye mawe kabisa humu. Hizi ndio njia za kupitia bwana.
Ngoja na wewe kwa video. Hamna kuchukua video hapa.
Chukuliwe au umo.
Yaani humo. Hujamkoti mkodi huyu.
Haya jamani, kama mnavyoona, hii ni miamba mikubwa kabisa hapa jijini Mwanza, na hawa ndo wapanda miamba wetu wa siku ya leo. Tukiwa tunajaribu kucrawl na kufuatilia. Twende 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 kaka, wewe haukuja na sisi, tutakupiga fine, nitakupiga focus. Nyewe mlitukimbia.
Ukimbia
Miamba ni mikubwa kabisa mtazamaji, kama unavyoona, na huko nyuma unavyoona huo ni usafiri, na hayo ni majengo mbalimbali katika jiji la Mwanza. Hii ni miamba. Sasa leo nataka nikuonyeshe siri kubwa ya miamba hii. Siri kubwa ya miamba hii.
Anavichukua nani?
Na mabegi tunachapa?
Viatu tu.
Viatu tu.
Bora vika peke yako Kwa pale.
Kama vile.
Au tuchukua.
Havichukui mtu kweli jamani.
Haya, naomba naombeni.
Mimi muoga.
Ah, wewe muoga.
Alafu mwanaume unakuwa mwoga kiasi hicho kaka.
Unajua hapa kwa mfano ukiteleza ukipiga kwenye jiwe.
Kaka, mpaka unateleza kwa miguu yako haina nati. Haya, mtazamaji, mimi ninaendelea kuwafuatilia hawa jamaa. Huyu ni wakili msomi hapa, ni mwoga kuliko wanawake wote waliokuja huku. Naomba twende.
Sio uoga mwanangu, huko hatari.
Jamani, ni kupanda mawe, kupanda mawe. Yaani hapa inakuwa kama vile ni ile movie ya Escape from Sobibor. Ni mwendo wa kuhanga.
Ningejua kuko hivi nisingekubali kuja.
Sisi ambao tumezaliwa kanda ya Ziwa, haya mambo bwana hayatupatii stress. Bwana, kama unaonaga tu haya mawe kwenye video ama pengine kwenye picha, hujui kwamba kuna heka heka kupanda, ndo kama hivi. Watu wana crawl misili ya wanajeshi, unaona? Yaani mpaka kufika huku unatumia takriban dakika 5 mpaka 10. Dada, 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 jikaze, jikaze, jikaze.
Alafu tunafuata nini bwana?
Alafu socks zinateleza. Alafu wewe kaka, unanichelewesha mimi.
Kwa majina naitwa Joram Abdalla, napatikana ndani ya mkoa wa Mwanza, ni guide ndani ya jiwe la Bismarck ambalo ndo jiwe nembo inayotambulisha mkoa wetu wa Mwanza. Karibuni sana ndugu zangu wana Simba, mmetembelea leo ndani ya mkoa wetu wa Mwanza ndani ya jiwe letu la Bismarck Rock. Hili jiwe ndo linalotambulisha mkoa wetu wa Mwanza, ndo jiwe ambalo linalotambulisha mkoa na pia lina historia kubwa sana. Jiwe hili linatambulika kwa jina la kansela wa Ujerumani ambaye anatambulika kwa jina la Kansela Otto von Bismarck. Kwa pale juu unapata kuweza kuona nondo ambazo alizichomeka ambazo zamani zilikuwa zimeshikilia sanamu lake. Lakini hivyo hivyo pia pahala hapa panatambulika kwa jina la Mwanamalundi Rock. Sawa, kichifu zaidi. Kwa hapa ndipo zilipokuwa zinafanyika ibada za kichifu na pia hapa ndipo unapopatikana ule unyayo wa Chifu Mwanamalundi. Kwa hapa mmefika sehemu ambapo ndio kitovu cha mkoa wa Mwanza. Kwa unapotambulisha mkoa wa Mwanza pasipo hili jiwe hakuna kila kitu. Kwa lina jina moja tu, ukiingia Google, ukiingia popote linatambulika kwa jina la Bismarck Rock.
Bismarck.
Yeah, ndo nembo pekee ina Rock.
Bismarck Rock. Rock.
Na maana jiwe. Bismarck Rock. Bismarck ni jina la kansela wa Ujerumani aliyekuwa anaitwa Otto von Bismarck. Kwa hiyo yeye aliweka hizi nondo hapa bro. Wasogea ndugu zangu waone kidogo. Hizi nondo hizi ndizo zinazomuelezea kansela wa Ujerumani Otto von Bismarck. Kwa hiyo ukija ndani ya mkoa wa Mwanza pasipo kupanda hapa hujafika popote. Kwa hiyo wote wale yani wanandugu wote wanaotoka mikoani, wanaotoka nje za nchi, kwa hiyo wanapofika mahala hapa, hichi ndio kivutio cha mkoa wa Mwanza. Ehe, kwa hiyo kama umekuja ndani ya utalii, kama umekuja ndani ya utalii, hichi ndio kivutio cha Mwanza. Kwa hiyo moja ya kila kitu chote kinachofanyika ndani ya mkoa wetu ni hili Jiwe. Yaani ukija kufanya hata kama umekuja kuperform Mwanza, uwe msanii mkubwa akina Mbosso akina nani, lazima waje warushe drone. Kama asiporusha drone basi atapanda. Hichi ndio kitovu kinachotambulisha mkoa wetu wa Mwanza. Mgeni yoyote yule anayetoka Ujerumani, anayetoka Ufaransa, Uingereza, akifika Mwanza lazima ataulizia hili eneo kwa sababu ni maarufu sana. Jamaa amelitambulisha kidunia, watu wote wanalifahamu. Na pia ndo nembo pekee ambayo ipo mpaka kwenye noti ya shilingi 1000. Kama una 1000 mpya, mimi napata kuweza kuonyesha nembo hii. Ni nembo ya taifa ya serikali kimkoa ndani ya mkoa wa Mwanza. So kwa msije kufikiria kwamba umefika sehemu ambayo ni ndogo, ni salama kabisa.
Safi sana.
Na unyayo huu hapa brother. Kama utaona kidogo kuwakanyisha watu kwamba kuna unyayo mwana Malundi hapa, ndipo alipokanyaga huyo chifu hapa. Wa mwana Malundi alipokanyaga huyo chifu. Alama hiyo, hii ndo alama aliyokanyaga chifu mwana Malundi ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Kwa kidogo Umeona? Kwa wote wenye wanaokuja kufanya utalii ndani ya jiwe hili, moja ya vitu wanavyofurahia ndo hivi vya kiasilia. Huyu jamaa alikufa, lakini alikuwa na uwezo mkubwa. Mwenyezi Mungu alikuwa amembariki. Safi. Moja ya sehemu za historia zinazotufanya na sisi magaidi kuwepo ndani ya mkoa huu wa Mwanza kufanya ugaidi ndani ya kisiwa cha Bismarck Rock, ndo moja ya vitu kama hivi hapa. Karibuni sana jamani.